Mr. Saidi Kikuji, mambo vipi? Bwana, safi kabisa. Karibu ni Bwigane TV, kipindi ni Morning Sports. Tupo hapa bwana, tunajadiliana juu ya kile ambacho kimetokea kwa upande wa klabu yako ya Simba. Jana tumeshuhudia msemaji Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba yeye ameziona zile jezi ambazo zinatembea mtandaoni, lakini sio jezi ambazo klabu ya Simba itazizindua siku ya tarehe 31. Lakini pia kwa upande mwingine tulikuwa tunajua kwamba kesho ndio ingekuwa siku ya utambulisho ama uzinduzi wa jezi, lakini tumeshuhudia pia ikipigwa kalenda tukio hilo mpaka tarehe 31. Wewe kwa upande wako umeipokeaje taarifa hiyo na una maoni gani juu ya kile ambacho kimetokea?
Nimepokea taarifa kwa mshtuko kidogo.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nimetegemea kuanzia kesho kwenye majira ya saa 3 usiku niwe nimetinga uzi wangu, lakini swala la kusogezwa mbele nadhani mpaka tarehe 31.
Ndio.
Kuna siku kadhaa mbele hapo kidogo imenistua, lakini kuhusiana na hilo la kuvuja jezi na yenyewe pia limenistua kwamba huenda labda kwa ajili ya mambo ya kibiashara.
Ndio.
Unajua biashara ni vita, eh?
Ndio.
Sasa huenda kuna mchezo mchafu kweli umechezeka, au huenda kuna namna watu wanaamua kutengeneza jambo liwe kubwa.
Sawa sawa.
Sababu nimesikiliza hata jana wakati anasema Ahmed Ally kwamba kama uzi ndo ule, basi ni sehemu ya kumpongeza mzabuni kwamba ametoa kitu kikubwa sana, kitu kizuri.
Ndio.
Mimi nimeona ule uzi kwenye picha.
Ndio.
Na kama alivyosema, na kwa muonekano ni kwamba kweli umepigwa na kamera mbovu.
Ndio.
Sasa mara nyingi huwezi kuamini kitu kupitia picha, kwa sababu hata ingekuwa na kamera nzuri, kitu kama hujakiona, kitu kama jezi, kuna muda lazima ukipitie mkononi kidogo ukiangalie.
Ndio, ndio.
Lakini kitu ambacho ni kutoe hofu kwamba hata itakuwa ndo hizo.
Ndio.
Yaani shida ya timu zetu hizi mbili, Simba na Yanga, mara nyingi yani huwa tunajali kitu ambacho kimetoka kina nembo ya klabu.
Sawa sawa.
Hayo masuala sijui ya quality na nini watapambana nayo KMC na Coastal Union ambao hawana mtaji watu.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sasa naamini kabisa kila mwana Simba ana hamu ya kuja kuona uzi, sio kuona tunakununua.
Ndio, ndio. Sasa
Japo sasa hilo jambo la kuvuja vuja hilo sasa ndio linatia mashaka kidogo.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu Saidi, Ukijaribu kuangalia kama kweli jezi ndio zimevuja kama hivyo, pengine kwa upande wa mashabiki na mnakuwa na wasiwasi wowote na mzabuni wa jezi au mnakuwa na wasiwasi na wale ambao wanafanya nao kazi, kwa maana klabu yenu ya Simba?
Ndio. Yaani wasiwasi na mzabuni mimi hapana.
Ndio.
Narudi pale pale kwamba vita ya kibiashara, yaani nikiongelea vita ya kibiashara sijawataja, yaani siwagusi watani wa jadi hapa.
Ndio.
Na ndani ya klabu ndani yenyewe, kwa sababu nakumbuka wakati ametoka alikuwa mzee Kasimu ndo alikuwa anazalisha hii mali.
Ndio.
Akatoka akaja Fredi.
Ndio.
Akatoka akaja nani huyu ndugu yetu Sunderland.
Sunderland.
Na nasema ndugu yetu kwa sababu ashaitwa jina la Sunderland ambalo zamani ndo ilikuwa jina la timu yangu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba sio kama wote ambao wamepita au ambao wako nje ya huo mfumo hawataki kuwa sehemu ya kuzalisha kitu kama mali ya Simba, kwa sababu unajua Simba sio tu kupewa tuzo ya mashabiki bora Afrika, ni kwamba mashabiki wake ni watu ambao wanapenda vitu vya kwao.
Ndio.
Kwa hiyo kila anayetaka, kila anayeona na fursa ya kuwekeza pale anapambana. Na hata ukiangalia alivyoingia huyu bwana Jeruti ni kwamba sio kama aliingia tu yeye mwenyewe, yaani kulikuwa na ushindanishwaji.
Ndio, walikuwepo watu wengi, ndio.
Na yeye akashinda. Sasa unajua katika maisha ya biashara watu lazima kuharibiana. Mimi siamini kama Sunderland watu nani huyu Jeruti watu wake ndo au yeye mwenyewe ndo amevujisha hii vitu.
Sawa sawa.
Naamini kama kweli imevuja, kama kweli, lakini maana huenda ikawa ni michezo ya kuharibiana, lakini kama kweli imevuja itakuwa ni watu ambao walikuwa wapambana naye kwa ajili ya kupata ile tenda.
Ndio. Ndio. Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba kama kweli jezi imevuja basi watakuwa ambao wamevujisha watakuwa wapo pale pale ndani ya klabu.
Ndio maana sikutaka kumhusisha nani mtani wa jadi kwenye hili, Hili jambo litakuwa liko ndani, yani kuna mtu lazima atakuwa anatoboa mtumbwi.
Sawa sawa. Aha.
Asipofanyiwa kazi mapema itakuwa ni madhara, sio kwenye jezi tu, itakuwa kuna mambo mengi sana anauza ramani, kwa sababu hili swala la kuvuja jezi halijaanza leo tu, yani na hii imekuwa ni kama mara ya tatu.
Ndio. Ndio.
Maana yake inawezekana hata Jiruti huyo mvujisha mtoboa mtumbwi amemkuta bado hapo.
Na kwa maana huyu ambaye alikuwa anavujisha jezi, kwa sababu sio mara ya kwanza kuonekana jezi kabla ya uzinduzi, inawezekana mtu yupo pale pale klabuni hajaondoka bado.
Yupo, na siku zote wanasema mchawi ndugu. Yaani kuna muda kweli unakuta una adui nje, sawa, lakini adui yako lazima atatumia mtu ambaye yuko pale ndani, na mara nyingi huwa watu kama wale wanatumia wale ambao nawaamini, na wanajua siku zote wanasema mchawi hakai mbali na mgonjwa.
Mchawi ndugu. Ndio. Sawa sawa.
Yule yule mtu ambaye anamjali mgonjwa muda mwingi sana kwamba mgonjwa anaendeleaje, unakuta sasa ndo mbaya.
Kabisa.
Kwa hiyo mi naamini kama kweli huu mchezo umefanyika, mhusika atakuwa yuko ndani, na hapo sasa ndo uongozi uonyeshe makucha yake kwamba yaani vitu hivi mara nyingi huwezi tu kumfukuza mtu kimya kimya.
Ndio.
Labda utasema ukimtoa hadharani inaweza ikawa ni nini, inaweza ikawa ni usalama wake ni mdogo, lakini ili kukomesha mambo haya, yaani msimamishe kazi kama msimamisha kazi, au ikiwezekana pia apelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kumsimamisha kazi kwenyewe haitasaidia, kwa sababu unaweza ukute pia ni mtandao wa watu, sio mtu mmoja.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sasa bwana Kikuji, swali langu kama ikitokea jezi ambazo zimevuja zikawa sio zenyewe,
Ndio, ndio.
kwa maana hiyo unadhani itakuwa na afya kiasi gani kwa upande wa Simba kwenye biashara ya jezi za msimu ujao?
Kama itakuwa zilizovuja sio zenyewe, kwanza mimi nitasema kweli, nitajua kweli ndani ya klabu siri ipo, sababu kama jezi ile iliyopostiwa sio yenyewe, itakuwa siri ipo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yaani kuna siri kubwa sana, yaani kwamba mambo yetu huwa hayapenyezi kwenda nje.
Ndio.
Lakini kama itakuwa ndo sio yenyewe, pia bado na maswali. Nani anaweza kuzalisha kitu kinawekwa logo ya klabu, logo ya mzabuni, logo ya mdhamini?
Ndio.
Nani anaweza kufanya, anapata wapi hiyo nguvu, na kwa nini hiyo kitu inyamaziwe? Kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi ya mambo ya mitandao haya, TCRA wanajua kufuatilia.
Ndio, teknolojia.
Nadhani hata wewe unapofanya kosa na kamera yako watu wanaweza kufanya uchunguzi.
Ndio.
Nchi yetu kwenye mambo ya usalama iko vizuri, waweze kujua.
Ndio, ndio.
Lakini kama itakuwa ndo sio zenyewe, alafu tumeona jezi kama zile zina logo ya klabu na kila kitu, itabidi hatua kali zichukuliwe. Na pia kuna mambo mimi huwa yanakuwa yananipaga shida sana kuhusu haya masuala ya jezi.
Ndio.
Na ni kweli unakuta jezi inatoka original, lakini unafika Kariakoo pale pale karibu na jengo letu pale, unakuta watu wanauza jezi feki. Yani ukiangalia kabisa unajua hii hata huu muhuri wa klabu umechorwa hapo.
Ndio.
Hapo kwenye jengo la Msimbazi, ila hapo jirani pale. Sasa unajikuta hizi biashara mara nyingi, yani unaweza kukuta wahusika au kuna wahusika au kuna faida inapatikana sehemu nyingine ambayo mambo yanafanywa kwa makusudi.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi unaponiona nimevaa hata jezi feki, yani nikimwona mtu amevaa jezi feki huwa anapata hofu na mashaka kwamba hivi huyu wahusika wale wakamchukulia hatua.
Sawa sawa.
Lakini unakuta sasa inauzwa maeneo yale yale, unajiuliza hizi biashara au inawezekana si mashabiki ndo tunachekechwa akili.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama itakuwa sio zenyewe yenyewe pia inatakiwa iwe ni kesi hapo.
Ndio.
Kwa nini nembo idhalilishwe? Kwa nini mdhamini ambaye bado hajaanza kufanya kazi sokoni achomeshwe?
Ndio. Ndio.
Alafu kwa nini pia mdhamini yule aloko kwenye kifua BetPawa, yani ametoa hela nyingi na nini, alafu itokee mtu ameenda amepiga labda kopi huko anatoa, alafu jambo linyamaziwe tu, ili mradi tuseme tu jezi haikuwa ile, ilikuwa ni nini?
Bet Power, Betway. Sawa sawa.
Bwana.
Bana, ndugu yangu Saidi, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia na kusihi endelea kutufuatilia Bwigane TV katika kipindi cha Morning Sports.
Asante sana, na sisi watu wa Lushoto tumefuatilia Bwigane na pia watu wanasubiria pia kwa hamu jezi.
Ndio.
Uzuri ni kwamba watu wa Lushoto asilimia kubwa mara nyingi wananiuliza mimi kuhusu masuala ya jezi, kwa sababu nawakilisha kwenye hamasa. Kwa hiyo ni taarifa, nashukuru pia kupitia Bwigane watajua kwamba jezi imesogea.
Ndio. Ndio.
Utambulisho utakuwa ni tarehe 31.
Tarehe 31 saa 1 pale Superdome Masaki.
Basi ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Sawa sawa, wakumbushe pia Simba Day bwana, viingilio vimetangazwa, kwa hiyo wawe attention kwa ajili ya kwenda kuisupport Simba yao.
Hilo kwa upande wa wanasimba halina shida, na hata wakati CAF wametoa ile nani ile tuzo ya mashabiki bora.
Ndio.
Hawakutoa kwamba labda imepigiwa kura, ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana.
Ndio.
Ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri. Unajua asilimia kubwa au mashabiki wetu wa Simba huwa watu waangalii matokeo au performance, watu wanaangalia bwana, jambo hili mpira una vipindi, au kipindi hiki kimekuwa hivi, basi kuna ile imani kwamba tutarejea, tutasimama imara. Kwa hiyo naamini swala kiingilio hilo halina shida, 7,000, 20,000, 30,000, 50,000 na hizo na 100,000 na hizo za kuendelea huko ni sio jambo kwa wanasimba, kwa sababu Simba Day ni kama sikukuu.
ndio ndio Sawa sawa.
Simba Day ni kama siku ya kukutana watu kujuana zaidi, mtu wa Lushoto aende akajuane na mtu wa Mara huko akajuane na mtu wa Songea. Kwa hiyo ni jambo ambalo hata wangeweka shilingi 50,000 50,000 ingekuwa ni sawa tu, japo sasa hawasingeweza kufanya hivyo kwa ajili ya kulinda watu wao ambao wamekuwa nao katika vipindi vyote vigumu na vile ambavyo ni vipindi vya kufurahi.
ndio ndio Bwana, shukrani sana ndugu yangu, nikutakia kila la heri.
Pamoja sana, pamoja sana.
Sawa, ni Saidi Kikuji huyo, mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambaye yeye amekuwa bega kwa bega na timu yake katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza katika hamasa za kuisapoti Simba yake pale ambapo inakuwa na mambo kama hayo ya Simba Day, lakini pia kwenye mechi mbalimbali za kimataifa na mechi za ndani ya ligi kuu.